Tumejiandaa vizuri kwa kweli. Haya yaliyopita tumeshayasahau. Kule Alexandria kuna watu washatangulia kule, maandalizi yako sawa. Tunaomba Mungu tusafiri salama, tutafika usiku wa leo Cairo. Baada ya hapo tutakwenda Alexandria, alfajiri tutakuwa tuko Alexandria kwa mechi itakayochezwa Jumamosi. Kwa hiyo Watanzania watuombee dua. Kikosi kiko tayari, kiko tayari kupambana.
Sio mara ya mwisho Simba ulienda nayo wewe kule wakati mnakwenda kuwafanyia ile balaa Zamalek. Wakati ule maandalizi yenu na sasa hivi ilivyo na kikosi hiki na kikosi kile, unadhani matumaini yako vipi kwa Tanzania?
Mimi naamini hapa tuna wachezaji wazoefu sana pengine kuliko wakati ule. Lakini wakati ule kulikuwa na muda mrefu wa kujiandaa, hatukuwa na mechi mfululizo kwa sababu Champions League wakati huo ilikuwa inachezwa mwaka kwa mwaka. Mwaka huu ni tofauti sana, hakuna muda kwa sababu mashindano yameanza Disemba, lakini bingwa lazima apatikane mwanzoni mwa Juni. Kwa hiyo mechi ziko karibu karibu sana ukichanganya na ligi. Hapakuwa na muda wa maandalizi kama wakati ule ambapo tulikaa kama wiki moja kule Muscat ambao ni Warabuni, na hali ya hewa na aina ya viwanja vilikuwa vinafanana. Lakini yote kwa yote, mazingira hayo hayo ya Ahly walionayo ndio Simba walionayo. Tutapambana kuweza kuona kile kitaendelea. Pana mwalimu pia amefanya maongezi marefu sana na wachezaji na sisi wenyewe, mimi mwenyewe nimeongea nao, na leo tulikuwa na kikao na wajumbe wa bodi. Tumeongea na wachezaji kwa muda kwa kweli. Tumeongea nao vizuri sana na wameelewa jukumu lao na wakabili kwa mechi inayokuja. Mimi naamini watapambana kuweza kuiwakilisha Tanzania na kuwapa raha wana Simba na Watanzania wote kwa ujumla.
Kuna ahadi yote mmewapa labda?
Ahadi iko kwenye program ya mechi zote, sio mechi hii tu, mechi zote za Champions League kuanzia mechi za mwanzo mpaka hii, kila mchezaji anajua atapata kiasi gani, na siwezi kuitaja hadharani manake ni kubwa na ambayo italeta usumbufu kwa wachezaji wetu. Sawa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.